Ligi tulikuwa tumekaa na Omari Majani tukazungumza. Moja kati ya eneo ambalo hili meza ya Kipenga tulisema tutampima kocha Nabi ni hizo wiki 2.5 baada ya kuwa tumeenda kwenye break ya international ile ya kalenda ya FIFA ambapo national team ilikuwa ipo kambini.
Oh yeah.
Tukasema kocha Nabi hakupata time ya kupata muda mwingi wa mapumziko wa kukaa na kikosi. Tukasema tutamtumia kipindi. Tazama Yanga tangu wamerejea wanacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Yanga wanacheza na Mwadui, Yanga wanacheza na Simba. Angalia level of passing ya team, uwezo wao wa kumiliki mpira na hata rate yao ya kufunga somehow imeongezeka, na ndio tunamuona Fei Toto ambao amekuwa more productive, kwa sababu inawezekana zile wiki kadhaa mwalimu ajaribu kutazama, of course Fei Toto alikuwa national team, lakini kwa sababu kuna watu ambao wako pale, inawezekana alitazama na akaona nikimweka Fei Toto hapa anaweza akanipa kitu. Na faida ya Fei Toto kwenda pale pia tunaona faida ya uwepo wa mtu kama Gift Mauya ambaye umemtafutia kwenye spot ambayo akisimama anakuwa ni the best. Kwa hiyo leo hii Mukoko Tonombe, Gift Mauya akikaa zao chini, Fei Toto anakuwa anacheza pale juu. Nilikuwa namwambia Justin Case, unamkumbuka namba 10 wa kizamani? Achana na sayansi zaidi. Namba 10 wa zamani alikuwa Akabi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeye ilikuwa ni kwa ajili ya kucreate tu system ya kizamani. Nyie kabeni, mleteeni mipira hata command. Fei Toto akicheza pale, ndio maana nimesema kama Chama. Hapa chini nyinyi wakina Tadeo kina nani, fanyeni kazi yenu. Mpeni mipira ule mtu kwa sababu yeye ni mzuri zaidi offensive. Na ndio kitu ambacho Fei Toto anakifanya.
Oh yeah. Nakifanya hivi sasa. Okay. Ya Yanga bado kuna mwendelezo kwa sababu bado wana mchezo mmoja wa mwisho, lakini kumbukwe kwa hivi sasa kocha Mohamed Nabi ambaye mimi binafsi simhesabii mchezo wa kwanza aliopoteza dhidi ya Azam kwa sababu aliingia jana, kesho akawekwa kwenye benchi. Kungekuwa na busara.
Kaandikishwa tu shule, kakutana na pepa.
Yani unasema kwamba yani kwa taarifa yako ni kwamba mimi kama David Kampista simuhesabii kocha Mohamed Nabi mchezo wa kwanza aliopoteza dhidi ya Azam
Yaani kocha Nabi wakati anafika Azam, ambapo
Wewe kama
kama Kampista. Kwako Ibra Kasuga unasema kwamba
kishule shule siku alopelekwa shule mpya akaambia mwanangu, tumetoka Mbeya hapa Dar es Salaam, hii ni shule yako mpya.
oh.
Kafika tu akakutana na speed test.
Pepa.
Na ile kwa speed test ya tena zile za asubuhi za saa 1 zile kabla tujaenda assemble.
Bwana we, speed test.
Speed test hii hapo Nabi. Nabi kakomaa, dakika za mwisho Dube kaharibu shughuli.
Kwa taarifa yako ni kwamba Mohamed Nabi kwa takwimu zangu mimi ni hajapoteza mchezo wa ligi kuu. Na ameshinda michezo mitano ya mwisho ya VPL ina.